Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice kutoka London, leo hii nina ugeni wa Bwana Ahmed Omar ambaye awali alikuwa msaidizi wa aliyekuwa kiongozi mkuu wa upinzani visiwani Zanzibar, hayati Maalim Seif Sharif Hamad, akiwa wakati ule na chama cha CUF na baadaye ACT Wazalendo, na katika nyakati tofauti tofauti kwa takriban miaka 6 Bwana Ahmed Omar alikuwa msaidizi pia wa makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Juma Duni Haji. Bwana Ahmed Omar ni mchapakazi katika chama cha ACT Wazalendo, mwanaharakati ambaye amepitia mengi sana, lakini kwa sisi kama Swahili Voice tunamkumbuka zaidi kwa kitabu chake cha Pemba Mhanga wa Siasa, pamoja na mengine mengi. Lakini katika kipindi cha leo hii hatutozungumza naye kuhusu kitabu hiki, tunakiweka kwa baadaye. Kwa siku ya leo nasema Bwana Ahmed, karibu sana katika mazungumzo haya.
Asante sana Sheikh Yusuf, ndugu yangu, rafiki yangu kwa muda mrefu. Nakushukuru sana kwa mwaliko huu, binafsi wewe binafsi, lakini pia nashukuru sana Swahili Voice of London kwa kunipa heshima hii leo kuwa geni katika studio zenu. Asante sana.
Kiungwana na kibinadamu, wewe ni binadamu kama binadamu wengine na umekuwa ukitumikia jamii kwa muda mrefu. Naomba kabla hatujaendelea na kipindi nitangulize salamu zangu za pole kwa mitihani iliyokumba. Tunatambua kwamba uko katika hali ya ugonjwa uliotokana na majeruhi makubwa yaliyotokana na majanga ya uchaguzi wa mwaka 2020. Bwana Ahmed, kwa niaba ya Swahili Voice tunasema pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana, nimepokea pole na naendelea kupokea pole. Labda kuwakumbusha tu wasikilizaji wetu, kwa faida ya wasikilizaji wetu, uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa uchaguzi mbaya sana kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Mauaji ya watu 20, uwekaji watu magerezani wasio na idadi, watu walioumizwa na kuwekwa ulemavu wasiopungua 300 nchi nzima. Basi hayo ni katika yaliyonikuta na mimi, na nikaa gerezani, lakini pia niliumizwa sana uti wa mgongo. Kwa mujibu wa madaktari natakiwa kufanyiwa operation wa haraka wa uti wa mgongo. Wanasema uti wangu wa mgongo umepinda pinda njiani, umekuwa compressed kwa lugha ya kitaalamu, kwa hiyo nahitaji kufanyiwa decompression surgery. Alhamdulillah, nashukuru Wasamaria wema wamejitokeza baada ya kusota kwa muda wa miaka 3, wamenichangia na kwa mashirikiano na familia yangu, inshallah niko kwenye hatua za mwishoni. Pengine baada ya Ramadhani na sikukuu nitasafiri kuelekea India kwa ajili ya kupata matibabu. Asante.
Pole pole sana. Labda kwa faida tu ya watazamaji, tumeona mambo, tutakuwa na ajenda kama 4. Ukiwa kama mtumishi wa Maalim Seif, tungependa kujua utumishi wako na Maalim Seif ni kitu gani kabisa ulijifunza kule. Lakini pia tutataka kuangalia mtazamo wako mpya tangu Maalim Seif ameondoka, unaonekana kidogo kuwa na ukali fulani juu ya upinzani, ambacho ni chama unachotokea, unakuwa unakosoa kosoa sana utamaduni ambao haukuzoeleka. Hili pia tungependa ulizungumzie. Jambo la tatu, ile makala yako ambayo ilituvutia sana na imechapishwa katika gazeti la Zanzibar Leo, tumeiona, tungependa kujua. Na sehemu ya 4, katika uchaguzi wa chama chenu ACT Wazalendo ulionekana kumpigia wazi wazi kampeni mgombea ambaye unakuwa umemsaidia PS ambaye kwamba ulikuwa PS wake Bwana Juma Duni Haji, badala ya makamo wa rais wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud, hali ambayo kwamba ilileta ukakasi pia. Ajenda hizi 4 tungependa uzizungumzie kwa kama mwanasiasa ambaye sasa hivi umewiva, ingawa umri wako bado ni mdogo, tungependa uchambue. Hebu tuanze na swala la kwanza, Bwana Ahmed Omar, Wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa karibu na marehemu Maalim Seif, ulikuwa msaidizi wake wa karibu sana. Unamkumbukaje Maalim Seif, Bwana Ahmed Omar?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niseme alhamdulillah, katika kitu ambacho najivunia sana sana katika maisha yangu, jambo moja ni kupata bahati adhimu ya kufanya kazi kama msaidizi wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa miaka. Lakini nashukuru pia sababu sikufika huko kwa Maalim Seif kwa upendeleo wala kwa connection yoyote. Ni mwenyewe Maalim, Mungu amrahamu akhera aliko, alipata habari zangu ndani ya chama, aliniona katika chama, akavutiwa na utendaji wangu na ujasiri na bidii yangu, na mwenyewe akasema namtaka huyu kijana awe katibu wangu. Lakini siwezi kuwa mwizi wa fadhila. Alkadhalika kwa hili nawashukuru sana viongozi wangu ndani ya chama walionilea, walionipika, walioniongoza, walionifundisha siasa na kunilea katika maisha ya kisiasa. Ni Salim Bimani almaarufu ndani ya chama tunamuita Mjomba, na kaka yangu ndugu Ismail Jusaladu ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa chama. Hawa ndio walionifunda na kunijenga, na hatimaye Maalim akanikuta nikiwa tayari. Lakini bahati hii ya kuwa PS wa Maalim, si bahati yangu haikuwa ni kuwa PS wa Maalim tu, nakusudia kusema nimebahatika pia kufanya kazi na viongozi wakuu zaidi ya Maalim wenye heshima ndani ya chama. Mwanzoni kabisa nilikuwa PS wa ndugu Ismail Jussa ambaye sasa ni makamu mwenyekiti huo, alikuwa naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar. Nilikuwa PS wake. Lakini hali kadhalika nimekuwa PS wa ndugu Juma Duni Haji tangu akiwa naibu kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo wakati ule tulipohamia ACT Wazalendo. Lakini pia alipokuwa makamu mwenyekiti niliendelea wa chama, niliendelea kuwa PS wake, na mpaka juzi anamalizia uongozi wake akiwa mwenyekiti wa chama, mimi ndio nilikuwa katibu. Kwa nilikuwa katibu wa ndugu Juma Duni Haji kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo nimepata bahati ya kulelewa na magwiji wa kisiasa upande wa walionilea na kunipa maisha. Umeniuliza nakumbuka nini kuhusiana na Maalim Seif. Niseme tu kwamba Maalim Seif mtu wa kipekee sana katika dunia yetu hii tunayoishi. Kupita miaka mingi akatokea mtu kama yeye mmoja. Basi na mimi nimepata bahati ya kufanya kazi na mtu kama huyu, na namkumbuka kwa mambo mengi. Naweza kuandika kitabu kizima juu ya ninavyomkumbuka Maalim Seif, na ninayo nia hiyo inshallah. Lakini kuna mambo mawili ambayo namkumbuka Maalim ambayo nitasema hapa kwenye kipindi chetu cha leo. Moja ni utu wake na jingine ni uungwana wake. Maalim alikuwa ni mwenye kiwango kikubwa cha utu, bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani, bila kujali kabisa huyu ni nani, huyu ni nani. Ile hisia za kisiasa za chuki za kusema huyu huyu nazo. Maalim alikuwa anakuja maombi ofisini kwangu, barua zinakuja, pengine mbili zinatoka Donge, moja inatoka Pemba, zote zina maombi. Ananipa check nende nikawape pesa wote kwa kiwango sawa sawa, bila kujali hawa ni wana CCM au hawa ni wana CUF. Naam, Maalim alikuwa kila aliyefanya kazi naye Maalim hakuishia tu katika mipaka ya kikazi naye, labda huyu ni kiongozi, huyu ni afisa, Maalim ni kiongozi, huyu ni katibu, Maalim ni kiongozi, huyu ni mlinzi wake. Hapana, tulijiona kama ni watoto kwake, na yeye alitupa ubaba kabisa, ubaba kabisa, sio ubaba wa maneno tu, lakini alibeba majukumu kabisa kama baba. Shida yako, frustration zako, ziwe za kazi, ziwe za kibinafsi, alikuwa anahakikisha Kisha anakucomfort, anakuwa concerned na ataku. Kwa mfano binafsi nilifikwa baadhi ya wakati nikawa na personal frustrations nyingi tu za kimaisha, lakini nilipokutana na mzee yule aliyabeba na kuyachukua, ukashangaa. Lakini jingine, Maalim Seif alikuwa mtu positive sana, very positive. Hakuwa na kiburi, hata ukitofautiana naye, hata ukikosea. Ni ukweli Maalim alikuwa mkali mara nyingi, alikuwa mkali sana, lakini hata ukimkosea binafsi au ukikosea kiutendaji ndani ya chama, basi hana kiburi. Alikuwa anasimama kama mrekebishaji, anasimama kama mwongozaji, habebi nongwa. Alikuwa na kifua cha kuyabeba mambo in a positive, very positive.
Unaweza kutoa mfano wa jambo moja ambalo kwamba alilifanya katika hali hiyo unayozungumza ya positivity, jambo ambalo wanadamu wengi katika nafasi kama yake yeye wangeshindwa ku remain positive katika hali kama hiyo?
Labda nitoe mfano wangu, sababu sipendi kuhusisha watu wengine. Tulipokuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, unaokumbuka ule tulioshinda mchana kweupe
Una uhakika?
ule miongoni mwa mikakati yetu ndani ya chama ilikuwa sote watendaji wa chama tubaki makao makuu full time. Labda tu nikwambie kwamba makao makuu pale kuna watendaji ambao wako full time, kuna wengine wako part time. Wanakuwa wanakwenda kwenye majukumu yao ya kazi, ya ajira walionayo, lakini kwa kuumwa kwao na harakati na kupenda chama na kupenda kutumikia chama, pia wameomba au wamepata fursa pia kusaidia shughuli za chama. Mimi nilikuwa mmoja, nakwenda zangu pengine, halafu napita yangu ya chama. Lakini tulipoingia mwaka 2015 chama kilifanya maamuzi, part-timers wote waamue moja, wabakie kwenye majukumu yao ya kazi zao au wabakie kwenye chama full. Kwa kweli mimi niliyapokea maamuzi hayo kwa shingo upande, sikuwa na furaha, nilikuwa wakati nina hasira sana, kwa sababu nilikuwa sioni tofauti ya kuwa kwangu part time na impact yangu ninayoifanya kwa chama, na nilikuwa sioni umuhimu wa kuwa full time, naona hakuongezi chochote majukumu yangu ya. Kwa hiyo nikawa so frustrated, family, wazee, mashakili ya maisha, maisha magumu. Kwenye chama ndio hivyo hivyo, unapata sabuni tu, hakuna ziada. Nikasema du, hapana, kama haya ni maamuzi ya mwisho, mimi nitaacha utumishi wa chama, nitasaidia kwa namna nyingine harakati. Sasa mmoja kati ya watu ambao nilimtrust sana, nilimfuata nikazungumza naye nikitaka nipe ushauri wake katika mazingira kama hayo, lakini nilishangaa sana. Just the second day sikia simu ya Maalim, naweza kuja nyumbani kwangu jioni saa 10? Nikamwambia leo, basi njoo. Kaenda nyumbani kwake, kufika alivyonizungumza na mimi kwenye simu na alivyonipokea ikawa tofauti. Kufika tu baada ya kumwamkia ile maamkizi ya ana kwa ana, shaka kitako kochi, anambia haya, nipe hiyo barua yangu ya kuacha utumishi wa chama. Nasikia nataka kuniandikia barua chama kwa sababu tumefanya maamuzi sote lazima tuwe ndani. Haya, nipe hiyo barua yangu. Kali kweli kweli, ananitazama, nipe hiyo barua yangu. Kamtazama kwa kuogopa sana. Anambia nipe barua yake ya kuacha utumishi wa chama leo hivi hivi. Basi nikawa nimenyamaza kimya, maana yule mzee huwezi kumjibu. Akatulia, anamsikiliza, naye akatulia, akanitizama hata kidogo, ghafla akabadilika in 2 seconds. Sikujua alibadilika namna gani? Ambia Ahmed, struggle hii inatoka mbali mbali kweli kweli. Nyie angalau mnapata 150,000, 200,000 kwa mwezi. Sisi tulikuwa ndo tukitafuta wenyewe, tukanunue karatasi pale Mtendeni, toe photocopy. Harakati zimeshakaribia hizi Ahmed. Unasema unataka kuacha utumishi wa chama Ahmed? Sasa tushakuamini, na nishakuamini wewe. Nyinyi ndio warithi wetu sasa. Ahmed, ushindwe na hatua za mwisho hizi tena, mapambano yameshafika. Hebu vumilia, hebu jikaze, tutakufa pamoja, tutaanguka pamoja. Basi akanitia moyo, akaja pale akanishika mkono, Ahmed, hebu kuwa jasiri, hebu kuwa. Basi ingelikuwa ni watu wengine viongozi ambao wana viburi vilivyopitiliza ndani ya chama chetu, wangesema tu mwache, kwani lazima, kwani peke yake? Si wapo wengine tuta recruit au hivyo ndivyo walivyokuwa Maalim. Na Maalim hakuwa na kiburi bwana, kabisa kabisa. Very positive guy, the most positive guy I remember in my life.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Wahenga walisema ukikaa na waridi huachi kunukia.
Naam.
Wewe nadhani ulikoga ndani ya mawaridi, kwa sababu kukaa na waridi angalau ni dakika 4-5. Wewe ulikaa miaka 10 na Maalim Seif.
Naam.
Unaweza kutuonesha ni athari gani ambazo tukiwa tumemkosa yeye? Wahenga pia wanaongeza kwa kusema paukapo jino pakaa pengo,
Jambo moja ambalo
lakini ili kuliziba pengo siku hizi kwa jino la pembe, wewe tuchukulie kwamba ni jino la pembe la kuziba pengo la Maalim Seif. Ni mambo gani, ni sifa gani za Maalim Seif ambazo sisi kwa kukuangalia tu tunaweza kuziona kwamba huyu alikuwa aliwahi kuishi na Maalim Seif na anayaishi maisha ya Maalim Seif
kutoka kwangu mie mwenyewe,
binafsi?
ujasiri.
Yani Ahmed kama Maalim Seif, ninapokutana naye nikakutana naye najua kwamba hapa alipita Maalim Seif.
Ujasiri, msimamo na kusimama na ninachokiamini bila kuogopa mtu yote.
Naam.
Hilo nimelitoa kwa Maalim. Maalim pamoja na kwamba zote hakuwa na shida yoyote. Nchi ilimwamini, umma ulimwamini, dunia ilimwamini. Kuna watu wa kabisa za kumfanyia Maalim anachotaka na akaishi anavyotaka. Lakini Maalim hakuwahi kutetereka katika msimamo wake. Aliamini alichokiamini, na akisema mimi hichi hivi ndivyo ilivyo, nasimama na hapa, basi inakuwa hivyo ndivyo, na anasimama na hapa bila ya kujali dola itafanyaje, bila ya kujali wanachama wake wote waliomzunguka watafanyaje, anasimama hapo. Kwa hiyo hicho ndio nilichokipata kutoka kwa Maalim, na nadhani kwa hilo wananijua sana.
Labda naam. Kwa maana, kwa sababu umetaja sifa ambazo alikuwa nazo Maalim Seif ambazo yawezekana tayari umezirithi kwa kiasi fulani, inanichukua mimi kunipeleka kwenye suala langu la pili. Tunakuona katika siku za hivi karibuni umekuwa na ukali fulani wa ukosoaji katika mifumo ya ndani ya chama chako cha ACT Wazalendo, hali ambayo kwamba si ya kawaida kwa kwetu kuona kwamba ndani ya chama unaonesha madhaifu ndani ya chama. Hii si katika utamaduni tuliouzoea. Je, unataka kusema hii ni miongoni mwa athari za Maalim Seif zilizokuachia? Ikiwa ndio, eleze kwa nini umebadilika namna hii nyakati hizi na kuanza kuwa critical juu ya chama chako wewe mwenyewe.
Mtangazaji, mimi katika kuwa kwangu kisiasa, kujifunza hapa na pale, na siasa tu na maarifa mbalimbali, nimepata falsafa yangu binafsi, ambayo falsafa yangu ni ya kuamini katika mrengo wa kimamboleo, kufikiri kwa mrengo wa kimamboleo.
Naam.
Mimi sipendi hata kidogo kubakia katika conservativeness, uhafidhina kabisa. Mimi siwezi kubaki hapo. Ndani ya mifumo yetu ya kisiasa barani Afrika kuna tatizo sugu la uhafidhina. Tatizo hili linahusu ujenzi na uendeshaji wa siasa na vyama vya siasa kwa kuamini katika personalities, yani watu badala ya taasisi. Tunachukua juhudi kubwa sana kujenga watu ndani ya vyama vyetu, na alafu mwisho wanakuja kutugeuka huko mbele. Tunafanya juhudi kubwa sana kujenga watu, kuamini katika watu kuliko taasisi tunazoziongoza au tulizojifunga nazo. Hatima ya hili
Ndiyo, lakini unataka kuniambia kwamba mapambano yako ya sasa hivi ya misimamo ni baina yanawakilisha falsafa yako ya kwamba wewe umeamua kuachana na siasa za kihafidhina na umeshikilia hizi sera za kimaendeleo, yani progressives, ambayo ilikuwa ni msimamo wa Maalim Seif hapo zamani miaka ya 78 hadi 84.
hapana, ACT Wazalendo, ni mwana ACT Wazalendo, lakini ambaye najaribu kuwafanya wenzangu ndani ya chama
Naam. Naam.
wabadilike kifikra.
Kwa hiyo unataka, samahani, unataka kuniambia kwamba ndani ya chama cha ACT Wazalendo kuna wahafidhina, ni sahihi?
Naam, naam, tuna uhafidhina ndani ya vyama vyetu, si ACT Wazalendo tu, takriban vyama vingi sana ndani ya bara la Afrika havijabadilika.
Naam, chambua hii.
Sasa hili la kujenga personalities ni tatizo. Hatima ya hili taasisi kuwa ni mtu au ni kikundi cha watu, maana wao ndio walio na nguvu, ndio walio na image kwenye chama, ndio walio na image kwenye chama. Hii ndio maana inapotokea migogoro mikubwa ndani ya vyama vyetu, lazima chama kimeguke, kipasuke, kupatikane makundi, hili linamunga mkono huyu, hili linamunga mkono huyu, linasema bila chama kilitumia nguvu nyingi kumjenga yule, sasa tayari ameshakuwa ndio chama, bila ya huyu hakieleweki. Na hilo ni kosa ambalo vyama vyetu vya Kiafrika tunafanya, hasa vyama vya upinzani, hasa vyama vya upinzani. Na kwa sababu wafuasi wana wao wamelelewa katika mfumo huo, wamejengwa hivyo, na kwa kuwa wanajua pengine kwa sababu kiongozi fulani mwenye jina fulani yeye anapendelea jambo fulani au ana msimamo fulani au anaamini kitu fulani, basi huo ndio utakao kuwa msimamo wa wafuasi wote. Na ukitokea wewe mmoja au ukapinga hilo, basi umefanya dhambi au umefanya uasi. Hakuna kuamini vinginevyo na wanavyoamini personalities, big personalities ndani ya chama.
Labda nikukatishe tena kidogo kwa suala hili ambalo lina ukakasi kidogo kwangu, nitakuwa nikikukatisha mara kwa mara, naomba uniwie radhi. Unapozungumza personalities katika chama cha awali cha CUF pamoja na ACT Wazalendo, walio wengi nje ya chama hiki walikuwa wanaamini kwamba Maalim Seif ndo alianzisha huo utamaduni wa kuwa revered kama yeye ni personality figure, na kuna hata watu waliowahi kusema kwamba CUF ni Maalim Seif na Maalim Seif ni CUF, ACT ni Maalim Seif na Maalim Seif ni ACT, na atakapoondoka yeye kwamba itakuwa na ameondoka na upinzani wake. Unazungumziaje kauli hii ukilinganisha na haya unaoyadai masuala ya kihafidhina ndani ya chama? Na je, masuala ya uhafidhina yameanza baada ya Maalim Seif kuondoka au yalikuwepo kabla?
Unajua hakuna mkamilifu duniani. Maalim Seif alikuwa kiongozi bora, alikuwa kiongozi mzuri, ametuendeshea taasisi yetu ya chama tangu tukiwa CUF, tukiwa ACT Wazalendo.
Kwa namna nzuri tu, na amebakisha akiwa iko strong kabisa. Lakini mimi si tafuni maneno. Moja katika kosa ambalo Maalim amefanya, moja katika kosa ambalo Maalim amefanya hilo kwamba chama kilitengeneza watu ndani ya taasisi, akiwemo yeye. Chama kilitengeneza watu, kilitengeneza watu ambao baadaye wamekuja kuonekana wao ndio nembo, ndio bendera, ndio milingoti ya chama, ndio ambao wanaweza kusema hichi hakuna, ikawa tena hakuna yoyote anayeweza kusema otherwise.
Ndio, lakini kihistoria turudi kati ya mwaka 1978 ambapo Maalim Seif alikuwa waziri wa elimu na hadi mwaka 1984 wakati wa mgogoro wake na mzee Aboud Jumbe uliohusisha mada hizi hizi unazizungumzia kwamba kulikuwa na makundi conservatives, wale old guards ambao walikuwa wanaitwa wahafidhina, na yeye akiwa kama progressive. Sasa kinacholeta ukakasi kwa sisi ambao hatuna elimu ya political science ni kwamba tunaamini kwamba Maalim Seif alianzisha chama cha CUF akiwa kama progressive tayari, nadharia au falsafa ambayo binafsi wewe unaiamini ukilinganisha na ile ya kihafidhina ambayo binafsi unapingana nayo, katika hali ya kwamba yeye alikuwa ni progressive kama wewe ulivyo, lakini still bado akaweza kutengeneza mazingira hii ya kutengeneza figures, personalities and dynasties ndani ya chama. Ungekuwa wewe ukiwa kama kijanafunzi cha Maalim Seif, ungefanya vipi tofauti na yeye? How could you be different?
Unajua kuna mambo mengi kwa wakati huo kwa Maalim yalipelekea mambo kwenda hivyo, kwa sababu kwa mfano kama unataka kutengeneza taasisi, utengeneze mifumo, utengeneze vyombo, uwe na watu wengi ambao wana maarifa, wanakielewa chama, wana itikadi ya chama, una choice nyingi za watu ambao wanaweza kuwa viongozi kwa chama. Manake hiyo ni mipango ambayo kuwa na taasisi za kimafunzo, itikadi na mambo mengine ambayo kwa kule mwanzo Maalim anaanza tungesema kwamba ilikuwa shida kusimamia mambo haya, yangehitaji rasilimali, yangehitaji. Sasa hivi kwa zama hizi haya yote yanawezekana, lakini mpaka hivi ninavyokuambia, masuala ya ujenzi wa itikadi ya chama na kuandaa vijana makundi kwa makundi ambao wanaweza kuwa baadaye ndio figures, ndio viongozi wa baadaye katika chama chetu ni tatizo. Utaratibu rasmi wa ujenzi wa vijana kwa kuwafunza itikadi. Ni itokee tu fursa, leo imetokea taasisi hii imetaka vijana watatu, imetaka vijana wanne, tena mnaambiwa haya wewe na wewe na wewe nende. Lakini ule institutionalized system ya kupika vijana kisiasa, pika vijana kiuongozi, hatuna. Hatuna. Kila siku tunapanga, tunasema, lakini hatufanyi. Matokeo yake ni wale walio karibu, waliovutwa wale karibu na wakubwa wa chama, basi wanajengwa wao, waliobaki wanakuwa na wapigaji kofi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kuwa hili ni tatizo, lakini pia mimi mbiwa, kwa sababu wewe unaunga mkono chama hichi na chama hichi kinasema hii ni nyeupe, kwa hiyo na wewe useme ni nyeupe, hata kama mimi mwenyewe naiona nyeusi. Mimi sikubaliani na hiyo. Mimi fikra zangu za kimawazo ni za kimamboleo kabisa, sifungwi na chochote. Nikiona hii ni nyeupe nasema hii ni nyeupe, hii ni nyeusi nasema hii ni nyeusi. Sasa siasa zetu za Kiafrika hizi, ukiwa wewe una kadi ya chama, Ukiwa wewe ni mtendaji wa chama hicho, basi unafungika. Kuna misingi na kufunga wewe, hutaki useme hichi, hutaki pale, sijui hutaki useme mazingira yale, hutaki ukosoe sijui hichi. Mimi hicho sikubaliani nacho, kwamba ukiwa mwanachama basi uwe na uwezo wa kukosoa ya ndani ya chama, kwa sababu chama kukosolewa na walioko nje ya chama na mkijikosoa nyinyi wenyewe ndani ya chama, yote ni afya. Wote huo ni kujenga chama, ni umadhubuti kwa chama, sio kudhaifisha chama. Na kinyume chake, kwenda kinyume na hivyo ni kuogopa, ni uoga, ni udikteta. Ndio tunachoamini. Ukiniambia mimi nisiseme jambo fulani kwa sababu ni mwanachama, ni uoga, ni udikteta. Sasa yawezekana Bwana Yusuf, shauku yangu ya kuamini hivyo, ya kuamini katika thought dynamics ili ioperate freely ndani ya taasisi zetu za kisiasa dhidi ya thought conservatism, yani uhafidhina wa kifikra, uhafidhina wa kifikra ambao ndio unaotawala sehemu kubwa ya siasa zetu, ndio unaozaa mgogoro labda baina yangu mimi na chama. Lakini bado naamini kukosolewa na kujikosoa ni sehemu ya kuimarisha taasisi. Utamaduni wetu huu sasa, kutumia majina na umaarufu badala ya hoja na uhalisia katika kuaminisha mambo, ndio unaojenga misingi miovu ya kutufanya tulazimike tu kusema hii ni nyeupe hata kama ni nyeusi, na wafuasi na wao wa tu kusema hii ni nyeupe hata kama ni nyeusi, kwa sababu tu kaisema fulani.
Naam. Naam. Katika fasihi za Kiswahili kuna dhana
Sasa Maalim Seif alikuwa very careful man katika kusema, katika kuamua.
nani?
Sasa je, tuna uhakika hawa wanaokuja, warithi wanaokuja, na wao watakuwa very careful kama Maalim?
Unataka kuniambia kwamba,
Hawatatoa maamuzi yoyote tu, hawatatoa makauli yoyote tu ambayo watu wataona ni sahihi kwa sababu kasema kiongozi tuliye naye sasa.
ngoja kwanza, unaposema kwamba Maalim Seif alikuwa very careful na kauli zake na nini, unataka kusema kwamba watu ambao kwamba alikaa nao kwa miaka zaidi ya 25 katika siasa hawakujifunza lolote katika tajriba yake ya uongozi?
Sisemi hivyo, lakini hawawezi kufanana na Maalim Seif.
Naam.
Hawawezi kufanana na mzee.
Una maana kusema hawawezi kufanana, kama si sahihi kusema kwamba hawakujifunza lolote.
Hawawezi kufanana sababu watu kama Maalim Seif Sheikh Yusuf kuzaliwa hapa duniani ni nadra. Umemsikia makamu wa kwanza wa rais, tulimwambia vaa viatu vya Maalim Seif, lakini mwenyewe kasema navaa tu, lakini nina hakika havitanifaa kama vilivyomfaa.
Sheikh Ahmed, kama nimekuelewa, moja katika sifa njema na kubwa sana ya Maalim Seif ni utu. Sasa sifa ya utu sidhani kama binadamu anazaliwa nayo, na kuna sehemu ndogo anazaliwa nayo, lakini kuna sehemu ya utu unajifunza kutokana na watu unaoishi nao.
Ndio.
Kwenye swala langu, ndani ya chama chenu viongozi wenu walishindwa kujifunza utu kutoka kwa Maalim Seif.
Hapana, wamejifunza.
Ukiamini kwamba utu mtu anazaliwa nao zaidi kuliko kujifunza utu kupitia watu. Naam.
Hapana, nachosema haiba ya Maalim Seif mpaka sasa na uzoefu wangu wa kuwemo ndani ya siasa na ndani ya chama chetu, bado sijamuona mwanasiasa au kiongozi aliyelingana, hata aliyelingana na haiba ya Maalim Seif. Kwa hiyo umakini unahitajika zaidi kwa hawa waliopo sasa katika kutoa makauli, katika kutoa misimamo, katika kufanya maamuzi. Sasa huu utamaduni wa institutional personalities ni mbaya zaidi huku mbele tunakokwenda. Nimejibu swali lako.
Hii mada bila shaka tutarudi tena huko siku nyingine au wakati mwingine, lakini hii inanipeleka mimi katika swala lako la tatu.
Kwa nini niko free? Ndio.
Tumeona kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2003 lilipopigwa marufuku gazeti la Dira ambalo lilikuwa likiendeshwa na mwandishi nguli Bwana Ali Nabwa, makala za aina ile zilikuwa zinapatikana kule. Makala yako ambayo kwamba inasema laiti Maalim Seif angelikuwa hai tusingelilia lilia maridhiano, makala ambayo kwamba nimeiona katika gazeti la Zanzibar Leo. Makala hii kwa kiasi kikubwa ni ukiisoma inachokonoa chokonoa dhana fulani ya kukosa shukrani kwa upande wa chama chako cha ACT Wazalendo. Unataka kusema ACT Wazalendo ambao kwamba wanalilia maridhiano kwamba hayafanyi kazi, kwamba wao ni watuhumiwa wakubwa zaidi au ndio sababu kuu ya kufeli kwa maridhiano ya Zanzibar ambayo sasa hivi yanalegalega au yanapukutika kwa kasi? Naam.
Makala yangu bahati nzuri imekuwa wazi.
Naam.
Nilitumia maneno mengi sana ili niweze kufahamika, sababu nilijua nikifumba fumba, nikifunga funga baadhi ya mambo naweza nikapelekwa huko, mwasi ashanunuliwa. Kwa nilitumia maneno mingi ili nieleweke. Sheikh Yusuf, kama nilivyokueleza kwamba mimi ni dhidi ya siasa za kihafidhina, ziwe upande wa tawala, ziwe upande wetu sisi upinzani. Mimi ni dhidi ya siasa na nyendo za kihafidhina ndani ya taasisi zetu za siasa. Najikuta mzito sana kama nilivyokuambia, hichi cheupe nakiona cheupe, lakini nilazimike tu kusema cheusi kwa sababu chama changu kinataka hicho kiseme cheusi. Hapana. Sasa kija kwenye nukta ya maridhiano na makala yangu, ni kweli ile ni makala yangu, na ni kweli makala ile ina reflect opinion yangu kuhusiana na hali ya sasa ya maridhiano. Labda nifafanue tena tu. Nifafanue tena Yusuf, sisi ACT Wazalendo tunafahamu, tunajua kabisa kwamba maridhiano ya kisiasa ya Zanzibar tangu kuasisiwa kwake Novemba 5, 2010, tangu kuasisiwa kwake na maridhiano hayo hayasogei mbele. Kuna shida ambayo inayafanya maridhiano hayo yawe hayasogei mbele, yanabaki tu kutambuliwa na sheria kwa kuanzisha kwake serikali ya umoja wa kitaifa iliyomo ndani ya katiba, lakini hayamo kabisa ndani ya mioyo yetu, hayamo ndani ya mioyo ya wanasiasa, hayamo ndani ya wafuasi wao, pande zote mbili, ule upande wa CCM na watawala na ule upande wetu sisi wapinzani. Tumekuwa tukiamini maridhiano kwa mtazamo tofauti na uhalisia. CCM upande wao wanaamini, kwa wao wanachokiamini maridhiano ni uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwenye katiba. Tunafanya uchaguzi, unamaliza, tunaunda serikali ya umoja wa kitaifa. CCM mawaziri wao hao, ACT mawaziri wao, ACT makamu wao wa kwanza wa rais, tuendelee. Hivyo ndivyo wanavyofahamu maridhiano sisi. Na ACT Wazalendo sisi tunavyoamini maridhiano ni zaidi ya hapo, kwamba pamoja na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, sasa tuchukue dhima kuheshimu demokrasia, kuheshimu utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu. Hicho ndio tunachoamini sisi, ili kuepusha mifarakano na sintofahamu za kisiasa na za kijamii ndani ya nchi. Tunachofanana kwa pamoja sisi na watawala ni kwamba maridhiano ya kweli hayaji bila ya utashi wa bila ya kuwa na utashi wa kisiasa kwa viongozi wa pande zote mbili, political will. Na political will ina gharama za give and take. Ni ukweli kabisa, utashi wa kisiasa unatuondoa katika kuamini ndani ya mipaka ya maslahi yetu. Tunaamini hivyo, tunajua zote. Na tuondoa katika kuamini katika maslahi ya vyama vyetu na vyeo vyetu tulivyo navyo, na badala yake tuamini katika maslahi mapana ya nchi. Wote tunaamini hivyo. Ambapo tunaachana ni wapi? Tunapoachana ni namna gani Huu utashi wa kisiasa utakuja upande wetu, utakuja na kwa wenzetu walioko ndani ya utawala. Tumejisahaulisha sana kuwa utashi wa kisiasa unajengwa, unatengenezwa kwa misingi, unatengenezewa misingi, unatengenezewa mazingira, na moja ya msingi wake mkuu ni kuheshimiana kabisa, ni kuheshimiana. Usisahau kwamba pande mbili za maridhiano, hizo pande mbili zinazokutana katika ajenda ya maridhiano, moja ina dola, haitaki kupoteza dola hiyo. Nakwambia mimi, CCM haijawahi kuota kutaka kupoteza yale madaraka siku moja. Lakini na sisi siku zote tunachemsha bongo namna gani tutawaondosha CCM pale madarakani. Pande hizo mbili zinazokutana hizo, bila ya kujengeana imani, bila ya kujengeana imani, haziwezi kuwa na utashi wa kisiasa. Kwa hiyo kuheshimiana ni kitu cha msingi. Ukimheshimu mtu, nilitoa mfano kwenye makala yangu, Maalim alipingwa sana na watawala na CCM, walimheshimu ule mzee sana, waliweza kukaa naye, waliweza kuthubutu kumwita, njoo tuzungumze Maalim, Maalim njoo tuzungumze, kwa sababu Maalim aliyapunguza masafa baina yake na wenzake. Sasa Sheikh Yusuf, wewe uniheshimu mimi, halafu nataka nikusikilize tena, nikusikilize kwenye mambo ambayo unayataka wewe,
Naam, nikukatishe kidogo.
hata kama yana maslahi, hata kama yana maslahi na nchi hayo mambo, lakini
Nikuulize kidogo kidogo, nikukatishe tu kidogo. Najua maneno matamu hayakatishwi, lakini kuna nyakati fulani unatuacha nyuma katika ufahamu. Unataka kusema kwamba moja katika sababu za sintofahamu iliyopo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa baina yenu nyinyi na serikali iliyopo madarakani ya Dr. Hussein Mwinyi ni kukosa kuheshimiana?
kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu na kwa namna
Na kwa namna gani? Namna gani?
the way of behaving ya serikali ya umoja wa kitaifa tangu imeanzishwa kwa pande zote mbili, culture yetu ilivyokuwa tangu tumeanza awamu hii ya serikali ya umoja wa kitaifa,
Naam.
utamaduni wetu wa kufanya siasa, lugha zetu, hicho ndo ninachoamini. Maridhiano katika mazingira ya kushambuliana, kutukanana, kubezana, kuitana majina mabaya ya kibaguzi yanaongeza masafa baina hizo pande mbili ambazo zinahitaji kukaa, kuzungumza na kuelewana na kufikia hili na hili na hili.
Nataka nisikutoe kwenye makala yako na sitaki tuichambue sana makala yako, lakini umezungumza sehemu kubwa ya makala yako, umeelekeza lawama kwenye chama chako cha kwamba hakifanyi siasa alizokuwa anafanya Maalim Seif. Na katika nukta mbili tatu umeonyesha kwamba chama chako kina ndimi mbili na kinafuata njia mbili tofauti. Upande wa bara wanafanya siasa za amani na upande wa Zanzibar wanafanya siasa za kuzodoana. Unataka kusema kuna mpasuko ndani ya chama chenu cha ACT Wazalendo, na mpasuko huu ndio unaleta mfarakano zaidi katika kuhuisha murwa wa serikali ya umoja wa kitaifa?
Unajua hakuna mfarakano wowote, lakini kipo kitu nataka ukifahamu kwamba hicho tumejiwekea ndani ya chama, utamaduni wetu, kwamba Wazanzibar wa chama wawe huru kuangalia mazingira yao ya kisiasa na kufanya siasa kwa mujibu wa mazingira yao yalivyo, yanahitaji nini.
Naam. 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 Kwa hiyo ni sahihi kwa chama kuwa na ndimi mbili au siasa mbili ndani ya nchi moja.
Na bara kuna ile falsafa kuu inayoongoza, alafu kuna yale mazingira yaliyopo tu ya kisiasa.
Naam.
Sisi haya Zanzibar iko hivi, mazingira yake ya kisiasa, basi tutaenda nayo hivi. Bara mazingira yake ya kisiasa yako hivi, basi tutaenda nayo hivi. Umenifahamu? Lakini kwa mfano labda tukasikia Zanzibari wanapenda sana kiongozi awe mtu wa aina gani ambaye atapata hasa uungwaji mkono, basi awe mtu mwenye wasifu fulani na fulani ambao pengine ni tofauti na kule.
Naam. Sasa ndio.
Wanapenda labda mtu kiongozi hasa pengine awe ana muonekano fulani na wasifu fulani. Sasa katika mazingira hayo tukifanya siasa, sisi tuko huru kufanya siasa katika mwelekeo huo.
Naam.
Ninachozungumza mimi ni ile central philosophy inayoongoza siasa zetu.
Ndio,
Tumechagua siasa za maridhiano na hatutaki siasa za confrontations.
lakini Ahmedi, mazingira ya Zanzibar na kwa mujibu wa practicing protocol mnayokwenda nayo kama chama ni kwa mmechagua siasa zile za kuzodoana zodoana, za kudonywana donywana, kwa sababu mazingira ya Zanzibar yanaruhusu hii, kwa mujibu wa makala yako.
Hapana, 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 Sheikh Yusuf, siasa hizo
Kwa maana ikiwa nyinyi mnafanya siasa ambazo zinakaa mbali, subiri kidogo, ikiwa siasa zenu zinawaweka mbali na kujenga suhuba nzuri na serikali, mnamlaumuje Dr.
sisi ndani ya chama, sisi
Hussein Mwinyi kwamba ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kusimamia serikali ya umoja wa kitaifa?
Bwana Yusuf, upinzani Zanzibar, Bwana Yusuf, upinzani Zanzibar ndio walimu wa maridhiano, ndio walimu wa siasa za maridhiano.
Lakini turudi kwenye hii nukta. Unapokuwa mwalimu, maanake unatakiwa utumie mbinu zinazofaa kufikisha ujumbe. Katika makala yako umesema kwamba kuna approach mbili tofauti kati ya bara na Zanzibar. Approach ya Zanzibar ni kwamba wao hawajikaribishi, wanakuwa wanashindwa hata kushukuru mambo mengi sana ambayo kwamba anafanya Dr. Mwinyi. Lakini bado licha ya yote hayo ni kwamba chama chako kinapata ujasiri na uthubutu wa kukosoa na kujenga mazingira yasiyokuwa rafiki kwa serikali ya Dr. Mwinyi, jambo ambalo nadhani limeongezea tension katika serikali ya umoja wa kitaifa.
Yusuf, kukosoa
Huoni kwa msingi wako kwamba approach yenu ndiyo inaharibu?
upinzani hasa moja ya jukumu lake ni kukosoa mambo yanavyokwenda na
Naam. Naam, naam.
namna gani jambo lile linapaswa kwenda.
Naam.
Hiyo ni wajibu wetu, ni jukumu letu
Naam. Naam.
kabisa kabisa. Lakini
Naam.
si jukumu letu kubeza, kutokanana, kuitana majina mabaya, kushambuliana. Hiyo si jukumu la siasa.
Naam.
Hiyo si siasa.
Naam.
Tulikuwa na siasa hiyo hapo zamani, tukaamua tuondoke huko.
Mhm. Naam.
Sasa tumeshasema sisi tunaingia kwenye siasa za maridhiano, za ushawishi, engagement, kuwaonesha watu hivi sivyo. Kwa nini leo sasa turudie tena hayo, wakati tunalia kwamba tumo ndani ya meli ya maridhiano?
Naam.
Sasa ndio maana nasema, ndio maana nimesema kwamba kwa mawazo yangu
Naam. Mm.
yaweza kuwa wenzetu wametuona sisi waungwana kwenye maridhiano, wametuona pia na sisi si waungwana kwenye maridhiano. Kwa nini tuwatolee lugha za kuwakejeli na za kuwahebei na kuwazodoa na kuwaita maneno ya kibaguzi, wakati huo huo tunasema tumo ndani ya maridhiano? Kwa hiyo mimi andika makala ile ili tuchukue nafasi yetu katika maridhiano.
Naam.
Maalim Seif, na nitoa hapa, Maalim Seif alipoingia katika siasa za maridhiano, kwani na yeye huko nyuma alikuwa anazodoa zodoa ati ikibidi, ilikuwa ikibidi na yeye anashambulia juu ya jukwaa, hatukani, lakini alikuwa anashambulia kwenye jukwaa.
Naam. Naam.
Sasa tulivyoamua kuingia na siasa za maridhiano, kuna mambo lazima tukubali kuyakosa. Lazima kuna mambo tukubali kuyakosa. Na ndio maana
Ni naam.
Maalim kuna wakati alifika baada ya kuingia katika maridhiano, alikuwa anapanda pale juu ya jukwaa anatukanwa na wafuasi wake, kwa sababu hawezi tena kutamka hayo, hawezi tena kuyafanya hayo ndani ya siasa za maridhiano.
Naam.
Na kwani katika siasa lazima uwafurahishe wafuasi? Lazima ukipanda pale juu ya jukwaa wewe lazima tu watu wapige kelele, Lazima uwafurahishe.
Huoni kwamba kauli yako ya kwamba sio lazima chama chenu kiwafurahishe wafuasi inapingana na falsafa yako ya awali inayosema kwamba mnafanya siasa kwa mujibu wa mahitaji ya mazingira? Mazingira ya Zanzibar yanahitaji hivyo.
Sasa Sheikh Yusuf, kuwafurahisha
Naam. Naam.
watu kwenye jukwaa si lazima ukae pale umdhihaki kiongozi mwingine ambaye ni si wa upande wetu. Sio lazima.
Naam, naam.
Lazima ukae pale umdhihaki kiongozi ambaye si wa upande wetu. Watu wanaweza kufurahi kwa utaratibu mwingine.
Ni upi
Ndio hicho kitu ninachozungumza mimi kwamba sio tu si lazima tuwafurahishe, lakini saa nyingine Maalim aliwaudhi wafuasi wake ili kuyatendea haki maridhiano.
tu na,
Kwa hiyo mimi Sheikh Yusuf, kwa maoni yangu nimeona kwamba kimsingi ACT na sisi tumeenda kinyume na kanuni ya maridhiano.
naam. Naam.
CCM hawajayatendea haki maridhiano, wanakosea, tunakubaliana vitu vingi, hawavitekelezi, hawatendi haki kwenye maridhiano. Tutaendelea kuwadai kuyatekeleza na kuyatendea haki, lakini na sisi upande wetu pia hatuyatendei haki maridhiano. Sheikh Yusuf, hatuyatendei haki maridhiano. Naam, tukosoane.
Unataka licha ya kwamba umezungumzia mema mengi ya Dr. Hussein Mwinyi, huoni kwamba pia amefanya juhudi kubwa sana katika kipindi hiki cha miaka mitatu kuleta utulivu na amani kubwa katika nchi, ikiwemo sehemu ya hayo unayozungumza kuyadumisha maridhiano, kwa sababu moja katika misingi ya kudumisha maridhiano ni kudumisha amani na utulivu uliopo, kupoza majeraha yaliyotokezea.
Ndio, nimesema
Na Dr. Hussein Mwinyi amefanya mambo hayo.
katika mambo ambayo
Je, mnaonaje? Mnalionaje hili kama chama?
tunampongeza ni ile calmness iliyopo mpaka sasa.
Naam. Naam.
Hatuna matukio makubwa ya uvunjifu wa haki za binadamu ambayo yameripotiwa na ugumu wa maisha na nini, lakini watu wametulia. Lakini haitoshi, haya ya utulivu hutokea, lakini tukifika kwenye uchaguzi mambo yanaripuka kama mwanzo, kwa sababu kuna mambo ya msingi, hatua za msingi zinapaswa kuchukuliwa, hazijachukuliwa bado. Nazo ni za kurekebisha mifumo yetu ya kidemokrasia, mifumo yetu ya kisheria ambayo inatawala demokrasia na chaguzi, ili tufanye chaguzi za kistaarabu zisizo na vipigo, zisizo na utiaji watu magerezani, zisizo na mauaji.
Ni zipi?
Kwa hiyo hili kwa hili CCM bado hawajatimiza.
Umetaja mambo ambayo kwamba CCM hawajatimiza. Unaweza kutaja pia mambo ambayo ACT Wazalendo hawajatimiza katika ku facilitate haya maridhiano.
Ndio
Ni yale kwa ujumla.
niliyosema kwamba lazima tuweke mbele ustaarabu. Ustaarabu, tunapowasilisha hoja zetu katika mazingira ya kistaarabu, katika mazingira yano, tuwasilishe hoja zetu kistaarabu kwa lugha za kushawishi badala ya lugha za kejeli, lugha za kubaguana. Huyu si wa hapa, ni wa kule. Ya nini katika siasa za kumshawishi mtu? Sasa unamshawishi mtu aamini kwamba Rais Hussein Mwinyi si Mzanzibari, isaidie nini? Isaidie nini? What? Ituongezee mtaji gani kwenye siasa kuwashawishi watu ambao watu wanajua kabisa kama Hussein Mwinyi ni Mzanzibari, baba yake amekuja hapa mdogo, lakini Hussein Mwinyi kazaliwa hapa, ni Mzanzibari.
Naam, naam.
Sasa tumshawishi ya nini? Za nini siasa hizo katika siasa za maridhiano ambao tunataka kujenga kuheshimiana na kuaminiana baina yetu ili tusonge mbele.
Naam. Naam, hiyo ni nukta.
Hiyo ndio falsafa yangu katika makala hii na ndiyo msimamo wangu. Mimi naamini haunitoi katika chama changu. Kama kuna watu wanaamini kwa kusema hivyo, si mwanachama wa ACT Wazalendo tena, basi ni yeye. Lakini mimi naamini bado ni mwanachama wa ACT.
Naam,
Ninayekipenda, ninayekipigania na ninayekifea chama changu. Lakini peupe nitasema peupe na peusi nitasema peusi.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tuliache hilo kwa sasa. Nafikiri tumelizungumza vya kutosha. Hebu tumalizie na suala la nne ambalo kwamba nilikuwa na shauku kubwa kutaka kufahamu ni kwa nini katika uchaguzi mkuu wa chama uliopita ulionekana kusimama kidedea kumpigia debe mgombea Bwana Juma Duni Haji badala ya Omo ambaye ni makamu wa kwanza wa rais, na kiilivyo watu wengi waliona kwamba yeye ndio alikuwa na sifa za kutosha, na ukiangalia alama za nyakati kwamba Omo alikuwa ni mgombea sahihi wa kwenda pale. Kwa nini ulipingana na kile kilichojitokeza kuonekana au kauli ya chama? Ni kitu gani kilikupelekea kufanya hivi?
Sheikh Yusuf, kwanza unapofika uchaguzi wa chama ndani ya chama, basi kila mmoja yuko huru kushika upande.
Naam. Naam.
Kila mmoja yuko huru kushika upande, kumuunga mkono yule ambaye anahisi anafaa kwa kiongozi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kweli nilikuwa naamini katika ndugu, lakini kimsingi hasa sio kwamba nilikuwa naamini kwenye ndugu Juma Duni.
Naam.
Mimi hasa falsafa ni kwamba naamini ni wakati sasa wa kuwapa umbele kwenye harakati na siasa na uongozi ndani ya upinzani Zanzibar, ndugu zetu wa upande huu. Hiyo ndicho ninachoamini. Na hili sina unafiki kwenye hili swala hili. Nilimwambia Maalim Seif mwenyewe mdomo kwa uso, namtizama hivi, namwambia hivi hivi kwamba Maalim wewe, nataka kukwambia jambo, lakini niamini nia yangu njema. Wenzetu wa upande wa Unguja na kipaumbele kwa kutuheshimu na kwa kutuamini kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Chonde chonde tusije tukarejea makosa walioyafanya wenzetu CCM. Unakumbuka wakati Idrisa Abdul Wakili awamu ya 4 ya urais Zanzibar anaingia madarakani, kulikuwa na fukuto kubwa Zanzibar, na nilikuhusisha wewe kwa sababu Wapemba waliamini wanabaguliwa katika suala la kuwekwa mbele kuongoza nchi. Waliona sasa basi angalau kwa awamu hii ya 4 ni zamu yao, lakini wana mapinduzi wakati ule bado wako hai wenyewe kina Ala na Tepe, bado wako hai moto. Mwambia Nyerere hapana, wakati wa Mpemba bado kushika hatamu za nchi, wakati wa Mpemba bado kushika hatamu za nchi. Awamu ya 4 na fukuto kubwa. Naambia Maalim, tusirudie makosa. Tushakaa miaka 30 sie mbele kwenye hatamu za uongozi wa chama. Sasa ni zamu ya ndugu zetu ambao wametuunga mkono sisi miaka yote. Kwa hiyo mimi nakushauri sana Maalim, hasa kwa kuzingatia afya yako na harakati umeshazifikisha pahali hapa ulipozifikisha pazuri tu. Nilikuwa nakushauri sana, hebu na tupate na mtu mmoja upande wa Unguja ambaye anaakisi mwenendo wako na uongozi wako na siasa zako na fikra zako. Yeye ndio awe makamu wa kwanza wa rais, usiwe wewe. Ule ule uchaguzi ambaye Maalim aligombea urais, mwambie usiwe wewe makamu wa kwanza. Kanambia wewe unafikiria nani? Aliniuliza, wewe unafikiria nani? Nikamwambia nafikiria Juma Duni. Kwa viongozi tulio nao ndio wanaoakisi safari pamoja na wewe. Anambia nimekuelewa, nimekuelewa. Maoni yako alitamka hivi hivi ninavyokutamkia Yusuf. Maoni yako tutayazingatia pamoja na maoni ya wanachama. Wala sikumaliza hapo. Maalim akawa yeye makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu Wanachama wetu sawa wameshatengenezwa kipersonality zamani. Kwa hiyo hata yule Maalim walikuwa watu hawaangalii chochote chingine, Maalim, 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 wanampenda sana. Walikuwa hawaoni hata afya yake kutokana na mapenzi makubwa walikuwa wanampenda. Maalim akawa makamu wa kwanza wa rais. Lakini alipofariki tumezika, tumelia, tumenyamaza. Mimi nilikuwa katika mtu wa mwanzo kuwakabili viongozi wote muhimu, akiwemo kiongozi wetu mkuu wa chama Ndugu Zitto Kabwe, kumwambia mheshimiwa, mimi maoni yangu mrithi awe babu au angalau mtu kutoka Unguja, au angalau mtu kutoka Unguja. Tuwape na wenzetu upande wa Unguja heshima ya kutuweka sisi mbele miaka yote hiyo ya Maalim, ili tubalance siasa zetu, tusije tukaingiliwa na kidudu mtu kutoka upande mwingine wakaja kasema unawaona wale wanarithishana wenyewe kwa wenyewe. Kwambia viongozi. Zitto alimjibu, Ahmed, sawa, nimekuelewa, tutazingatia maoni yako kama alivyonijibu. Bahati haikuwa ya babu pia, akawa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais. Tukaenda kwenye hatua ya uwenyekiti. Sasa anatafutwa mwenyekiti wa chama, makamu wa kwanza mwenyekiti wa chama. Pia sikuchoka, tukaenda tena. Kabla makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameshakuwa mwenzetu kutoka upande wa Pemba. Basi hii ya uwenyekiti wa chama tuwapeni ndugu zetu wa upande wa Unguja, tumwekeni babu awe mwenyekiti wa chama ili tuweze kubalance politics ya visiwa. Kwa hilo tulisikilizwa. Kwa hilo tulisikilizwa, alhamdulillah. Tukamfanyia kampeni babu akashinda. Sasa anarudia awamu yake ya pili. Amekaa miaka miwili tu kwenye uongozi. Sisi tukaona ni busara basi amalizie hiyo awamu ya staafu, hasa kwa vile mwenyewe bado anahisi nguvu akali nazo. Kwa hiyo tukawashawishi wenzetu, lakini wao wakaona hapana, babu anapaswa sasa kupumzika, kuachia damu mpya Othman Masoud. Sisi tulisema no, tutaingia kwenye mapambano, babu awe mwenyekiti. Ndio tunachoamini sisi, babu awe mwenyekiti. Omo makamu wa kwanza wa rais kutoka Pemba, babu mwenyekiti wa chama kutoka Kaskazini Unguja. Tuliamini hivi, tukaingia kwenye kampeni.
Naam.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Laiti kuna watu wanasema kwa sababu alikuwa katibu wake, alikuwa na maslahi binafsi, labda babu angekuwa mwenyekiti, labda naye angekuwa hivi, angekuwa hivi. La hasha. Mimi kwa maslahi binafsi ni bora kwa Othman Masoud kuliko babu. Mimi Othman Masoud ni kaka yangu, mimi na yeye hatuitani mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais. Namuita kaka, ananiita brother. Ni watu wa nyumbani kabisa. Wazee wangu ndio waliomlea yeye huko Pandani, ni masomo moja, ni watu wa moja, wanavyojuana niana na kuamiliana ni extraordinary. Ningekuwa na maslahi binafsi mimi ningeyapata kwa Omo zaidi kuliko kwa babu mzee wa Kibeni. Ningeyapata kwa Mpandani mwenzangu yule. Lakini sikuwa na maslahi binafsi, nilikuwa naangalia mustakabali wa siasa ndani ya chama chetu, ndani ya Zanzibar yetu, kwa sababu sisi tunatarajiwa kuwa chama kiongozi baadaye. Tuwe na mwenendo mzuri wa balance politics. Sasa nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kitu ambacho watu wengi hawakijui. Nini siri? Leo naitoa hapa. Sisi pamoja na makeke yote, na mimi ndo nilikuwa, sitaki kusema uongo, mimi ndo niliokuwa kiongozi wa makeke kwenye timu ya Babu Duni ya kampeni. Naam, ndo nilikuwa mpambanaji mkuu, frontliner.
Lakini hatukuwa tayari kwa namna yoyote kuruhusu mgogoro wote ule, mpasuko wote. Hatukuwa tayari. Hiyo tuliazimia kwa pamoja. Vyovyote iwavyo hatutakuwa tayari mgogoro. Na mgogoro utokee ni kivipi? Ni kuruhusu hawa watu wawili wende pamoja kule kuna mkuu wakapigiwe kura. Mmoja ashinde, mmoja ashindwe, alafu litokee kundi liseme tumeibiwa, tumeivi, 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 si kweli mmefanya tangu mwanzo nyie, tangu mwanzo mlikusudia, mmemdhulumu, mmeonea, alafu mpasuko. Tulisema hapana, hatutakwenda huko. Kwa tukakubaliana. Tunakwenda na kampeni. Upande wa Omo ukiona ile hoja ya hawa kwamba babu atumwachie amalizie, ukiona ina mashiko, Omo akajiondoa, tutaendelea. Tukiwaona wamesimama pale pale, tunakwenda na Omo, tunakwenda na Omo. Sisi tutafika pahali tutasema hapana, tujitoe. Na pahali pa kujitoa ni kwenye mkutano mkuu. Tulikubaliana kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi, babu utasimama wakati wako wa kujieleza, badala ya kujieleza utajitoa, tutangaza kujitoa na kumuunga mkono Othman Masoud. Hayo ndio makubaliano yetu. Babu anajua hivyo, timu yote yetu ya kampeni na mipango ya kampeni za Babu wanajua hivyo. Kilichotushangaza sisi ni babu kujiondoa katika halmashauri kuu badala ya mkutano mkuu tulio. Ile ilikuwa ni surprise kwetu zote. Lakini mwenyewe alipotoka alikuja kutufahamisha, na bila shaka tulisema huyu kuna kitu amekiona, ndio maana ameona bora ajitoe pale. Hiyo kwanza. Lakini ya pili, alikuwa tayari yuko Dar es Salaam na timu kubwa ya kampeni iko huku. Baadhi ya wajumbe samani wako Zanzibar, wengine wako Dar es Salaam, labda isingekuwa na muda wa kutosha wa kutafutana na kwa hiyo akaona fanye hivyo. Alafu akaja akatuambia kwa sababu 1 2 3 4 5 ilikuwa ni sahihi kujitoa kwenye halmashauri kuu badala ya mkutano mkuu. Kwa hiyo tukamwambia kweli hatukulaumu kwa hilo na tunakuunga mkono, tunaheshimu uamuzi uliochukua.
Naam.
Tunasema tunakwenda kupasua chama. No, tulijiwekea limit, hatukuwa tayari chama sisi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuhusu suala la Othman Masoud, nijibu suala lako sasa. Waliokuwa na mamlaka ya kuchagua mwenyekiti wameshatimiza wao, wajumbe wa mkutano mkuu wamemchagua Othman Masoud Othman Sharif kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu cha ACT. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti mwingine. Makundi yote yaliyopingana kwa hoja na ajenda ya uwenyekiti au ya uchaguzi ndani ya chama yamekufa. Kundi sasa ni moja tu la ACT Wazalendo na mwenyekiti wao ni Othman Masoud Othman. Tunaendelea na safari yetu kupigania haki,
Naam, naam.
na mimi niko katika
Katika siku za hivi karibuni mmekuwa na shinikizo kubwa sana la kutaka kujiondoa katika serikali ya umoja wa kitaifa licha ya mazuri mengi ambayo yanafanywa na Dr. Hussein Mwinyi. Hebu lizungumze kwa ufupi swala hili. Ni kwa msingi upi zaidi mnataka kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa?
mimi bila kujali mazuri mabaya au kile anachokifanya Rais Hussein Mwinyi, si muumini wa kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, si muumini wa kujiondoa kwenye serikali, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa ndio jukwaa la kutuweka pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Wakiwa kwenye Baraza la Mapinduzi wakazungumza, hata kama mambo hayaendi kwa kasi tunayotarajia, ni tofauti na tukua hatuna hiyo common forum ya kukaa tuka address issues. Angalau tukiwa pamoja tunaoneana haya, ziko chembe za haya tunaoneana, kuliko kuwa tumeshatenganishwa na pale katikati sasa tunayaruhusu mabunduki na marungu na nondo zichukue nafasi yake, tuanze kutafutana tena.
Naam.
Mimi siamini kutoa katika
Naam. Naam. Tufunge kipindi hiki kwa kuwapa angalau cha kuondoka nacho wale wasikilizaji wetu ambao hawakusoma makala yako ile nzuri sana, Laiti Maalim angalikuwa hai.
Kuna habari mbili nilitaka ni kuulize kwa kupata ufafanuzi. Kuna au section fupi ya watu inayosema kwamba Maalim Seif ameondoka na upinzani wake. Unaichukuliaje kauli hii?
Mimi sidhani kama ni hivyo. Viko vitu Maalim ameondoka navyo, kwa sababu Maalim alikuwa Maalim. Ameondoka na ile haiba yake na ile trust yake kubwa ambayo umma ulikuwa umempa, lakini hakuondoka na upinzani. Upinzani upo. Yawezekana ikawa style yake, nguvu yake ya uhamasishaji, kauli yake ya kusema twende huku ikawa pengine sio iliyopo sasa, lakini haina maana kwamba ameondoka na upinzani. Upinzani bado upo, viongozi bado wapo, ila tu viongozi hao waliopo sasa wanahitaji kujiangalia upya na namna ambavyo wanakwenda.
Naam.
Hicho ndio kitu mimi nakizungumza mara kwa mara, wanahitaji kujiangalia upya. Hizi ni zama mpya sasa.
Naam.
Lazima chama kiendeshwe kitaasisi tuweze kufikia tunakotazamia.
Tukiachilia mbali ile partisan sycophancy, ile kufyagilia chama, ukiwa kama mwanachama wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, unauzungumziaje utawala wa Dr. Hussein Mwinyi wa miaka mitatu visiwani Zanzibar?
Mimi sitofautishi sana mtazamo wangu katika arena ya kisiasa na pengine katika mambo ambayo ni yanahusu siasa. Maana katika mambo yanayohusu siasa, maana ndio tunazungumzia utawala, tunazungumza na mambo yanayohusiana na utawala na nchi.
Naam, naam.
Hatuna namna.
Naam.
Hiyo nilichokizungumza kwenye makala yangu ndicho ninachokiamini kwamba Rais Mwinyi katika suala la ujenzi wa nchi amefanya juhudi kubwa, amefanya juhudi kubwa kulinganisha na wenzake waliotangulia. Amefanya juhudi kubwa katika suala la kuhakikisha kwamba mambo ya haki za binadamu yanachukua mkondo wake, zuia zuia, piga watu ovyo. Zipo incidents, lakini sio huko nyuma, sio kama huko nyuma tunakotokea, si kama huko nyuma kulikotokea. Kidogo watu wana hofu kidogo. Nimesema kwenye makala yangu pia na hapa leo nasema, sote tulikuwa tunaudhiwa kweli kweli na mabango ya Mwembe Kizonge na pale chini Kachorora wanaita. Ukipita leo kuna bango limemtukana Mwarabu, ukipita kesho kuna bango limemtukana Mpemba, ukipita kesho kuna bango limemtukana Ismail Jussa, ukipita kesho kuna bango limemtukana Maalim Seif. Hivyo machotara hawa si kwao hapa. Yako wapi sasa hivi? Yako wapi sasa hivi? Yeye amezitransform kwa ni vituo vya kujiendeleza na uzalishaji mali na miradi, watu kutafuta maisha, badala ya kuwa ni vituo vya kutengeneza dhihaka na kejeli na ubaguzi, kuzalisha mambo ya kintaraamwe katika maskani za CCM. Amefuta. Ni juhudi, ni juhudi, ni juhudi ambazo tunampongeza. Lakini pia Rais Hussein Mwinyi katika suala la utekelezaji wa maridhiano, hasa maeneo ya kubadili mifumo ambayo ndiyo itakayokuja kusimamia utekelezaji wa demokrasia, chaguzi huru na za haki. Haya bado. Ila mimi naamini kama sisi ACT tutamuengage vizuri, tutaendelea kumengage vizuri. Naamini anatusikiliza na tunaweza kupiga hatua kuweza kufika huko ambako tunatarajia.
Asante sana Bwana Ahmed Omar. Asante sana, asante sana.
kwa mazungumzo haya ya muda mrefu. Samahani, nimekuweka kwa muda mrefu sana. Bila shaka watazamaji wetu watakuwa wamefaidika na kile ambacho wamezungumza, na mimi bila shaka nimefurahi sana. Kwa niaba ya Swahili Voice tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi kwa muda wako huu, na tuonane katika siku nyingine zijazo na vipindi vingine vijavyo. Shukran.
Asante sana Bwana Yusuf, na wewe nakushukuru sana kwa kunipatia fursa hii adhimu kwa mara ya pili.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.